Kwingineko, mvulana wa miaka 13 katika kambi ya Saptet kaunti ya Narok amejitia kitanzi kwa sababu ya kukosa chakula cha mchana. Familia yake inasema mvulana huyo alirejea nyumbani kutoka shuleni, alishikwa na ghadhabu alipopata chai tupu aliporejea nyumbani.
Kambi ya Saptet huko Ololulung'a, Narok Kusini imevikwa wingu la huzuni. Mtoto mmoja amejitoa uhai baada ya kukosa lishe kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kakuja kupata chai, chai tu. Labda alikuwa anataka kulia ugali, sasa hakupata hiyo ugali.
Mamake alikuwa nyumbani kifungua mimba wake alipofika kutoka shuleni.
Alitoka shule kitu kama saa 7 ya mchana. Kufikia nyumbani akauliza wazazi wake, "Mama, niko na njaa." Nasikia mama yake akamwambia, "Mtoto yangu, mwanangu, sina uwezo wa kukupatia leo chakula kwa sababu sikupata kibarua mahali nilikuwa nimeenda kufanya kazi." Mtoto kusikia hiyo akaamua kujitoa uhai.
Hali ngumu ya maisha kwa familia hii imezidi baada ya wao kufurushwa kutoka msitu wa Mau ambapo angalau walikuwa na shamba walilolima.
Hatuna shamba kwa hapa, hatuna chakula, tunafanya kibarua mpaka tupate hiyo nini chakula,
Tukio hili limewahuzunisha zaidi wazazi na hata wenyeji ambao wamemtaja marehemu kama mtoto mpole.
Huyo mtoto alikuwa akipenda kusoma peke yake, hakuwa na maneno mingi.
Lakini hakuna mwenye alipigia kelele. Na siku yenye nilikuwa ninachapa ilikuwa ni kidogo sana tangu zamani.
Katika sehemu hiyo hiyo, familia nyingine inaomboleza baada ya mtoto mwingine kufariki baada ya kugongwa na gari. Wenyeji wakisema hali ngumu ya maisha imewanyima wazazi nafasi ya kuwalea wanao, kwani wako mbioni kutafuta mkate wa siku. Sasa wanaitaka serikali na mashirika yasiyo ya serikali kutoa msaada na kutafuta suluhu ya kudumu. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.